Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe kwenye Lunch Time with the Word of God. Lunch Time with the Word of God ni kipindi ambacho kinaruka hewani ili kwamba kuhakikisha watu wanapata chakula, neno la Mungu wakati kama huu. Unapojiandaa kwenda kula chakula cha mchana kwa ajili ya mwili wako, lakini pia roho yako ni muhimu pia iweze kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Jacob Massaba na kuletea ujumbe huu wa leo, na kabla ujumbe huu wa leo, na ngoja nikamwimbie Bwana kwa kifupi tenzi namba 100 hii 117, nayo inasema tufani. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu yani songeza kwake, naijua si hasira ni ya mapenzi yake. Unificha, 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 kuni hatanipata. Unajua Bwana Yesu akikuficha adui hawezi kukupata kabisa kabisa. Bwana Yesu akikuficha adui hawezi kukupata. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ficha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna sababu yani sogeza kwake, naijua ni ya sina ni ya mapenzi yake. Ujumbe wa leo unasema nani awezaye kutafasiri ndoto? Nani anayeweza kutafasiri ndoto? Nani awezaye kutafasiri ndoto?
Lunch ya leo inazungumza kwa habari ya nani mwenye uwezo wa kutafsiri ndoto. Haleluya, haleluya. Nami niseme tu kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kutafasiri ndoto ila Mungu tu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kutafasiri ndoto ya kimungu ila ni Mungu tu. Ndoto ni nini? Ndoto ni taarifa apewayo mtu akiwa amelala usingizi. Ndoto ni taarifa ambayo anapewa mtu akiwa amelala usingizi. Na mara nyingi Mungu alikuwa anawaotesha wafalme ndoto mbalimbali na kuwaficha tafasiri yake ili tu kuwaletea heshima watumishi wenye neema ya kutafasiri ndoto. Manabii walipata heshima kubwa sana na kuogopwa kwa sababu hiyo. Ndoto ni taarifa apewayo mtu akiwa amelala usingizi. Na ndoto mara nyingi Mungu alikuwa anawaotesha wafalme ama watu wakuu na kuwaficha tafasiri yake ili kuwaletea heshima watumishi wenye neema ya kutafasiri ndoto. Mfano, manabii walipata heshima kubwa sana na kuogopwa kwa sababu hiyo. Unajua, wafalme kuna wakati walijiletea watu wenye ujuzi, wataalamu wakawasomesha, waganga, wachawi. Tutaangalia pale kwamba inapotokea ndoto ama jambo wanaliendea mbele yao, walitamani wapate tafasiri ama maelekezo kutoka kwa hao wataalamu. Lakini hao wataalamu walikuwa na kikwazo. Kuna mahali walikuwa wanafeli kwa sababu ndoto ambayo Mungu ameikusudia na jambo ambalo amekusudia haliwezi kutafasiriwa na waganga wa kienyeji. Kwa hii ilikuwa ni changamoto mojawapo ambayo ilikuwa ikiwapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sasa bado kuna haja pia ya uwepo wa watumishi wa Mungu ambao wana uwezo wa kutafasiri ndoto na juu ya falme, juu ya taifa, juu ya mtu mmoja mmoja na namna nyingine pia. Bwana asifiwe sana. Kwa somo hili ni muhimu sana kwa sababu watu wengi hawajui, na kwa sababu hawajui wanajikuta wanapeperushwa na upepo, wanachukuliwa na mafundisho yasiyo sahihi. Lakini kwa neema ya Mungu nakuletea somo hili zuri kama lunch hour with Word of God. Lunch time with Word of God. Kwa hiyo kwa kifupi, hakuna mtu mwenye uwezo wa kutafasiri ndoto ambayo Mungu ameiweka mahali isipokuwa awezeshwe na Roho wa Mungu mwenyewe. Na ndoto anaweza kuota mtu yeyote, na ukubwa wa ndoto ulitegemeana pia na ukubwa wa maono ya mtu ambaye Mungu ameweka ndani yake. Yusufu anaota ndoto akiwa mdogo, lakini ndoto yake ni ya maono makubwa. Kwa hiyo ndoto haina umri wala lika, isipokuwa ni kwa kiwango cha kuweza kujua kwamba nimeota ndoto. Hakuna mtoto mdogo anayeoteshwa ndoto akiwa na umri mdogo wa kutokutambua kwamba nimeota ndoto. Kwa anayeota ndoto tayari amefika level ambayo anaweza kuielewa ama kumwelewa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kwa nini muonaji ama nabii alihusika sana katika eneo hili la kutafasiri? Kwa habari yako nikwambie kwanza, wafalme hao unaowajua, watawala waliokuwa na tawala tangu Agano la Kale, kabla ya utawala wao kuanza, walipakwa mafuta na manabii wa Mungu. Yaani mfalme asingetokea from nowhere bila kupakwa mafuta awe mfalme.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Sauli pamoja na usauli wake, lakini alipakwa mafuta. Sasa kuna aina ambazo nataka nizungumzie leo. Kuna aina nyingi za ndoto, lakini leo nizungumzie aina mbili. Aina ya kwanza, ndoto ya wazi. Ndoto ya wazi ni vile mtu ameota alafu baadaye anaona kile kitu kimetimia kama alivyokuwa ameota bila hata kuhitaji tafasiri. Kundi ambalo nazungumzia sasa ni ndoto ya wazi. Ndoto ya wazi, mtu anaota ndoto, baada ya kutoka kwenye ndoto haichukui muda, na baadaye ile ndoto aliyoiota ama lile tukio aliloliona linatokea wazi wazi bila kuhitaji hata mtu wa kutafasiria, maana liko wazi, hakuna maswali, hakuna cha kuuliza, unaona kiko kitu wazi na inatokea hivyo. Hiyo ni ndoto ya wazi, ni ndoto ya wazi. Lakini aina ya pili ni ndoto yenye fumbo. Eneo la pili ambalo nazungumzia hapa, ndoto yenye fumbo. Na hapa wengi wamekuwa wakiota na wamekosa majibu, na leo nitajibu kwa habari ya ndoto yako kwa neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe unafuatilia masomo haya Lunch Time with Word of God, kama una ndoto umeota na hukupata majibu, nishirikishe sasa, niandikie hapo ili nikamuulize Mungu, maana mtu hawezi kutafasiri. Nikamuulize Mungu ili tuweze kupata tafasiri sahihi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndoto yenye fumbo huwa ujumbe wake umefichwa, haueleweki kwa kawaida ya kibinadamu, ila ni kwa jinsi ya roho tu. Unaota ndoto, unaamka na unaikumbuka, lakini ujumbe wake, kusudio la ndoto lilimaanisha nini, unakuwa huwezi kuielewa kwa namna ya kibinadamu, isipokuwa ni kwa roho tu. Sasa kumekuwepo na ramli chonganishi, kumekuwepo na watafasiri ndoto wanaogombanisha na kuchonganisha kwa sababu wanatafasiri kwa jinsi ya kimwili na wakasahau kwamba ndoto za rohoni zinatafasiriwa kwa jinsi ya rohoni. Maandiko yanasema katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 16, hapa kuna habari inasema kwamba kuna hekima ya Mungu katika siri. Kuna hekima ya Mungu katika siri, sio wote ila wale wenye neema ya kuona, wenye neema ya kusikia, wenye neema ya kutafasiri tu. Roho wa Mungu huyafunua mafumbo ya Mungu. Mbele ya Roho wa Mungu hakuna fumbo. Mbele ya Roho wa Mungu hakuna fumbo wala lolote linaloweza kusitirika. Sikiliza, Roho wa Mungu huyafumbua mafumbo ya Mungu. Kuna wakati Mungu anaweza kukupa ndoto iliyokuja kwa namna ya fumbo, kwa namna ya kufichwa. Imefichwa, ujumbe wako umefichwa. Ujumbe wako umefichwa. Anayeweza kufichua huo ujumbe ni Roho wa Mungu peke yake. Kwa walio na roho ya Mungu wanayo neema ya kutafasiri hiyo ndoto na kukupa maana yake halisi. Haleluya, haleluya. Bahati mbaya sana, wewe ulipoota ndoto uliwatafuta majirani na marafiki ukawaeleza wakutafasirie ndoto, na mwisho wa siku umeishia kugombana na mtu kwa sababu ulimwona ndugu yako anakuja kukuloga, ukafikiri ndio kweli anakuja kukuloga, kumbe ulikosa tafasiri sahihi ya ndoto hiyo. Uliota jambo fulani ukawaambia watu wasio na roho, alafu ukajikuta umekosea. Bwana Yesu akusaidie sana. Kwa hiyo naomba twende taratibu ili ingalau chakula cha mchana cha leo kikufae sana na afya yako ikawe bora katika eneo la ndoto. Kwa hiyo ndoto yenye fumbo na ndoto ya waziwazi. Ndoto ya waziwazi unaota, unaikumbuka, unaielewa, na wakati mwingine inatokea, unaona kabisa, lakini ya fumbo inakuwa imefichwa. Haleluya! Ya fumbo inakuwa imefichwa, huwezi kuiona wala kuielewa kiurahisi mpaka Mungu mwenyewe ahusike, kama ambavyo nimekusomea hiyo Wakorintho wa kwanza 2:6 hadi 16, utaweza kuelewa hapo. Lakini pia maandiko kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 na ule mstari wa 10 unasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione, wakisikia wasielewe. Kuna majamaa ambayo yamepewa neema ya kuzijua siri za ufalme hata kabla Yesu hajatamka. Kuna majamaa yenye neema ya kujua neno kabla halijatamkwa, lakini wengine mpaka wafundishwe kwa mifano, na mifano bado hawawezi kuielewa mpaka ifafanuliwe. Yesu anatoa mfano kwa habari ya mpanzi. Kwa mtu mmoja alienda kupanda mbegu zake zingine wakati anapanda zikadondoka kwenye njia, watu walipopita waliziburuza. Zingine mbegu zikadondokea kwenye miti, kwenye miba, kwenye mwamba. Unaona, yani ni kwa mfano. Sasa bado alipomaliza mfano hawakuelewa, ikabidi tena awatafasirie. Hilo nalo ni kundi la watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 hadi 19 utaona neno nasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine husema wewe ni Yohana Mbatizaji, na wengine husema wewe ni Eliya, na wengine wanasema wewe ni Yeremia au mmojawapo wa manabii. Yesu alitaka kusikia wanasemaje. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Kwamba sawa, potelea mbali, wengine wanasema mimi ni Eliya, Nehemia, Teva, mimi ni Eliya, Yeremia. Maana wanasema kwamba wengine wanasema mimi ni Yohana Mbatizaji. Nyinyi mnasemaje? Ndipo maandiko yanasema Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwili na damu, yaani kwa jinsi ya kimwili jambo hili halikuwezekana. Ndio maana walisema wewe ni Yohana Mbatizaji, wakasema wewe ni Yeremia, wakasema wewe huenda wewe ukawa ni Eliya, maana damu na mwili zimefichwa. Anakuja kulifunua kwa namna hii. Akasema, akamwambia Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona. Ngoja nikwambie, Simoni hakunena kwa habari wanasemaje, alinena vile ambavyo anamuona Yesu. Akasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Ngoja nikwambie, Yesu anaposema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, maana yake waliofunuliwa kwa jinsi ya damu na nyama walimuona Yeremia, walimuona Yohana Mbatizaji, walimuona Eliya. Yesu hawezi kujenga msingi hapo, anakuja kujenga katika ulimwengu wa roho, mtu anayeonyeshwa mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akasema, nami ninakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga jiwe. Haleluya.
Hapo Yesu anazungumza, hakuzungumza na jiwe, alikuwa anazungumza na Kefa wa tafasiri, maana yake jiwe. Haleluya! Ujiwe wa Petro haukuwa katika damu, katika mwili, bali katika roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Na anasema mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya! Aliyepewa funguo za mbinguni ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anayepewa funguo za ufalme wa mbinguni hapa ni Petro kama kiongozi wa mitume wengine ama wanafunzi wa Yesu. Haleluya, haleluya. Katika grupu la watu lazima awepo kiongozi. Maana yake awepo wa kutamka, awepo wa kusema ndio, awepo wa kusema hapana. Nasema namna gani? Siku ile Petro na Yohana wanaenda kusali, wamefika kwenye hekalu, kwenye mlango ule mzuri. Aliyesema maneno yale ni nani? Tutazame sisi, lakini kumbuka kwamba kupacho sio tukupacho, ni kupacho. Unaelewa? Na akamwinua, inuka uende zako. Bwana asifiwe sana. Petro alipewa funguo kama kiongozi, kwa sababu pia ni mtu wa rohoni. Kwa kila ambaye anakuwa katika ulimwengu wa roho, anayeokoka, anamwamini Yesu, anaitaka karama, anaweza kupata neema ya funguo pia. Amen. Haleluya. Kwa hiyo nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Akusema nami nitawapa ninyi. Nitawapa ninyi. Mungu anashughulika na mtu mmoja mmoja. Wokovu ni wa mtu mmoja. Funguo ni za mtu mmoja ambaye Mungu amemwona moyo wake upo tayari. Siku ile ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alipokuja akakuta wamejifungia kwenye chumba kile cha juu. Maandiko yanasema kila mmoja alipokea nguvu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hakuna aliyepelea, maana walikuwa na viwango vya juu sana vya kumsubiri Roho Mtakatifu na unyenyekevu na kumtii Mungu. Leo hii una watu 30 kanisani, una watu 50, una watu 10, unaombea Roho Mtakatifu anapokea moja, mengine yote makavu tu. Wala siwe sana. Unaitisha sehemu ya uamsho kuombea Roho Mtakatifu, watu wako 50, wako 200, unaombea pale, watakuwepo waliopokea na wale wapya unakuta umepata wawili watatu. Kwa nini? Mioyo yao haiko tayari, mtindo wa maisha yao hayampi utukufu Roho Mtakatifu kuingia ndani yao na kukaa. Asiwe sana. Siku hii Roho Mtakatifu anakaa kaa. Roho Mtakatifu hajachoka eti akaekae tu kwa mtu. Anahitaji kuona nyumba iliyo safi, kuona mtu mwenye msimamo, akaona hii nyumba itanifaa niketi hapo, ndipo atakaa. Haleluya, haleluya. Makanisa yetu tunajiuliza kwa nini watu wengi hawajazwi Roho Mtakatifu? Hawaneni kwa lugha mpya, wanapambana kwa akili zao tu. Ni kwa sababu wamesema Roho Mtakatifu si wa kwetu, hakunena mimi hainihusu, nitaomba kwa akili tu. Sawa, omba kwa akili, kwa kuwa akili zimetoka kwa Mungu, Mungu atasikia. Lakini anayezama katika Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu anamsaidia kuomba kwa namna ambavyo yeye hawezi, hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninashukuru sana kuona watu wanafuatilia kutoka pale Tunduru. Tunduru tuko pamoja, Justus James, Yusuf Mgumba, Mungu akubariki sana. Karibu tuna kwenye chakula cha mchana. Hii ni chakula cha mchana, tunashiba kwa habari ya ndoto. Nani mwenye uwezo wa kutafasiri ndoto? Kwa baada ya ufafanuzi huu, sasa kuna mambo ya kuzingatia hapa. Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, mwenye kutafasiri ndoto ni Mungu mwenyewe kupitia watumishi wachache aliyowapa neema hiyo. Mungu mwenyewe anaweza kuitafasiri ndoto kupitia watumishi wachache ambao amewapa neema na roho ya kuweza kuyafumbua mafumbo. Sio kila mchungaji anaweza kutafasiri ndoto. Sio kama nabii huyu unayemjua wewe sasa anaweza kutafasiri ndoto, wala mtume unayemjua wewe anaweza kutafasiri ndoto. Ni wenye neema, haleluya, mwenye neema na kipawa hicho, mwenye hiyo ofisi ndiye anayeweza kutafasiri ndoto. Soma pale Mwanzo sura ile 40 mstari wa 5 hadi wa 8, tutaenda pamoja. Lakini jambo la pili la kufahamu au la kuzingatia, kuna tofauti kati ya maneno yanayotumika katika unabii na neno linalojitokeza kwenye ndoto. Kuna utofauti kati ya maneno yanayotumika katika unabii na yale maneno yanayojitokeza kwenye ndoto. Tofauti ipo. Usikariri. Unajua kuna mtu anakariri. Ukisoma Mwanzo ile 40 mstari wa 9 hadi 13, kuna wakati unaona kwamba kuna wakati ndoto inahusisha mti lakini tafasiri yake ni tofauti, na wakati mwingine tena unahusishwa mti ikatafasiriwa tofauti. Bwana asifiwe sana. Labda nikupitishe hapo, labda nikupeleke hapo, labda nikupitishe hapo ili mambo yaende vizuri. Labda nikupitishe hapo ili uweze kuelewa. Hii ni pointi ya msingi sana. Kwa umeona nimefuata Biblia hapa, sio mchezo. Hapa ni Mwanzo 40. Twende pamoja. Mwanzo 40, fungua kama ni kwenye simu yako. Mwanzo 40 mstari wa 5 hadi wa 8. Ile andiko la kwanza. Mwanzo 40 5 hadi 8 tunasema hivi. Maandiko yanasema, wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafasiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Bwana asifiwe sana. Hawa waliota ndoto wawili, lakini kila mmoja kwa tafasiri yake. Twende kwenye hii pointi yangu ya msingi. Kuna tofauti kati ya maneno yanayotumika kwenye unabii na maneno yanayojitokeza kwenye ndoto. Usikariri ukatafasiri mtu akiota anafukuzwa na mbwa ukasema huyu anakimbizwa na roho ya uzinzi ama uasherati. Acha kukariri, utakuwa mganga wa kienyeji uliyeboresha mazingira. Wachungaji, acheni kuwa waganga wa kienyeji wa kisasa. Mshindwe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu apewe nafasi, na hasa watu wenye neema hiyo waweze kutafasiri. Mwanzo 49. Mwanzo 49 pale 9 hadi 13. Inasema, mnyweshaji mkuu akamhadisia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafasiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Unaona, tafasiri ya kwanza kwa habari ya matawi matatu anasema inamaanisha ni siku tatu. Matawi matatu siku tatu. Sasa wala siwe sana. Na ukiendelea tena hapo utakuja kuona kwamba haya ni siku tatu. Kuna wakati utakuja kuona kwamba ukienda Mwanzo 40:16 hadi 19, tuone tena hayo matawi au mti unawakilisha nini? 40:16. 40:16 hadi 19. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafasiri ni ya vema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu za mikate, nyeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi za mwokaji, ndege wa kavila katika ungo juu ya kichwa changu. Mpaka 19. Yusufu akajibu akasema, tafasiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu. Umeelewa? Hapa anaona miti mitatu au matawi matatu yanamaanisha siku tatu. Hapa nyungo tatu za mikate na zenyewe amesema tafasiri yake tena ni siku tatu. Kwa hiyo huwezi kuchukulia sasa kila vitu vitatu ni siku tatu, itakuwa wewe ni mpiga ramli chonganishi. Bwana asifiwe sana. Unanielewa sasa? Haleluya. Kwa hiyo huwezi kutumia neno siku tatu kwa maana ya mzabibu ama nyungo. Hivyo tumpe nafasi Roho Mtakatifu aweze kuyafafanua mafumbo. Huwezi kuifanya kazi ya Roho Mtakatifu, ni ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Jambo la tatu, ombi la Yusufu kwa mfungwa ambaye alikuwa mnyweshaji wa Farao. Kuna jambo tu hapo jifunze. Wakati Yusufu anatafasiri zile ndoto, alimuomba yule mfungwa kwamba, akamuomba atakapotoka jela kwenda kwenye nafasi yake amkumbuke kumtaja Yusufu mbele ya Farao, tena amweleze kuwa yeye hakukosa ila bali alisingiziwa tu. Lakini maandiko yanasema kwamba jamaa alipopata nafasi hakuweza kutamka mbele ya mfalme, lakini mpaka jambo lilipokuja kutokea gumu, wametafuta watu wameshindwa, ndipo sasa wakamtafuta Yusufu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunajifunza kwamba Mungu anatumia kipawa chake kuwanufaisha watumishi wake kupitia wale waliotendewa ama waliotendwa na Mungu. Jambo la kujifunza hapa, mwanadamu anabaki kuwa mwanadamu tu. Siku ile hakumtaja rafiki yake baada ya kutumbua, yaani ametusua akamwacha rafiki yake. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Kwa sababu hiyo basi ni vizuri kumtegemea Mungu kuliko kumtegemea mwanadamu. Yusufu alitegemea kwamba huyu mwanadamu huyu nimemtafasiria ndoto, atanitaja mbele ya Farao ili nami nitolewe huku. Inawezekana na wewe katika maisha yako kuna watu unawategemea kwa sababu uliwafanyia mambo mazuri, na badala yake wamegeuka, hawakutendei kama ulivyotaka. Usivunjike moyo, elewa kwamba mwanadamu ni mwanadamu tu. Fanya kwa ajili ya Bwana. Jambo la nne, kwa nini Yusufu alimuomba mnyweshaji mkuu kuwa amtaje huko kwa Farao na asimwombee yule mwokaji wa mikate? Yusufu alijua kupitia ndoto kuwa mwezeshaji atarejea kwenye nafasi yake. Unajua walifungwa watu wawili, na wakati atafasiri ndoto akaona mmoja atafunguliwa ataenda kufa, wa pili atafunguliwa ataenda kurudi kazini kwake. Ndio maana akamuomba yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ni chakula cha mchana, hatuli chakula kikubwa wala kingi sana, labda nikaribishe maswali. Karibu kipindi cha maswali, ili uweze kuuliza. Naomba swali lolote ambalo linahusiana na ndoto ama tafasiri ya ndoto, nami nipo hapa, nitamwomba Roho Mtakatifu awezaye kuyafumbua mafumbo ya Mungu ili niweze kukusaidia. Otherwise, karibu tena baadaye. Nikutakie mchana mwema, lunch yako ikawa imeshiba. Ikiwa umebarikiwa na neno hili na ungetamani pia kushiriki siku nyingine, nikukaribishe. Unaweza ukawezesha huduma hii kwa kutoa sadaka yako. Toa sadaka yako ya upendo ili kwamba tuweze kupata kujiendesha. Tunajiendesha kwa ajili ya bando, tunalipa kila mwezi. Hivyo ili usinikose hewani, niendelee kukuletea. Fanya sadaka yako, ielekeze hapo kwenye namba ziko hapo, na Mungu akubariki sana. Ngoja nikuombee sasa. Na ziko ndoto nyingi nitawasaidia.
Kuna ndoto nyingi ambazo watu zinawasumbua. Wanaota ndoto wengine labda wanalala na wanawake, wanalala na wanaume. Unaota ndoto ni mjamzito, unaota ndoto unajifungua. Mwingine anaota ndoto ananyonyesha. Unaota ndoto unafanya tendo la ndoa. Vyote hivi huwezi kuvitafasiri ukiwa umeshiba michembe. Unahitaji Roho Mtakatifu atafasiri. Na wala tafasiri ya mtu wa kwanza haiwezi kuendana na mtu wa pili, maana haya ni mambo ya roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikalili, utakosea sana. Kwa neema ya Mungu amenipa kwa sehemu naweza kumtukuza Mungu peke yake, kwa kuwa anaweza ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo ziko ndoto nyingi unaota, unakimbizwa, unapaa juu, unaruka, unavuka mito, umeota umezikwa chini, wamekufunika, vurugu mechi tu. Ndoto zingine unaota mimba imetoka, unaelewa, kazini umefukuzwa. Na kuna ndoto zingine unaziota alafu zinatimia na huna cha kufanya, huna uwezo, huna cha kufanya wala uelewi chochote. Unahitaji msaada wa kiroho, na unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zilizoko hapo ili kupata msaada wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki, nikuombee. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umesema na watoto wako, umesema na kila mtu ambaye amesikiliza, na utaendelea kusema nao pia. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na utaenda kuwapa neema ya Roho Mtakatifu ili wakaweze kutafasiri ndoto ambazo wanaziota. Nakushukuru kwa ajili ya mambo yote, na kabidhi kipindi hiki mkononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Tumefikia mwisho.